Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada. Amma ba'du. Leo tunaleta manufaa mawili tu, matumizi mawili ya Suratul Ikhlas. Tunaleta matumizi mawili ya Suratul Ikhlas. Tumizi la kwanza, kwa mtu ambaye anasumbuliwa na jambo zito, anataka Mwenyezi Mungu amuonyeshe jambo hilo, aidha akiwa amelala usingizini au Mungu amuonyeshe live. Suratul Ikhlas, matumizi ya Suratul Ikhlas. Sehemu ya pili, matumizi ya Suratul Ikhlas. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na jambo zito na anataka Mwenyezi Mungu amuonyeshe, anaomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe akilala, alione kabisa hivi hivi, hivi nilikuwa nimelala au niko macho? Au Mwenyezi Mungu amuonyeshe hilo jambo live kabisa. Anatakiwa afanyeje? Anatakiwa asome Sura Ikhlas mara 66. Usiku ni ule ule wa Alhamisi kwenda Ijumaa, asome mara 66. Akimaliza hapo aseme ya Allahu mara 5931. Na kila anapomaliza awamu moja atie nia, Mwenyezi Mungu we, mimi kuna mtu aliiba mali yangu, sasa Mwenyezi Mungu nidhihirisheni mjue ni nani. Mwenyezi Mungu, kuna mtu ana kitu kadhaa, na mnavijua viko vingi tu nyie. Hata kwenye mambo ya ndani mawasiliano, sasa unataka kitu live bila chenga. Soma Sura Ikhlas mara 600 mara 66, tia nia. Kisha soma ile ya Allahu ya Allahu ya Allah mara 5931, tia nia. Kisha sema Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah mara 1000, tia nia. Kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, tia nia, lala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha. Kwa hiyo hakuna mambo ya ugomvi. Tumia Sura Ikhlas, Sheikh. Narudia. Kwa mtu ambaye ana jambo zito, anataka kulijua undani wake, huu undani ukoje? Soma Sura Ikhlas mara 66, tia nia. Soma neno jina ya Allah ya Allah mara 5931, tia nia. Soma Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah mara 1000, tia nia. Kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, tia nia. Mkeo ametoroka, unamtaka lakini hujui yuko wapi, piga hiyo. Mfano ni huo. Nimeeleweka eh? Haya. Hayo matumizi ya kwanza. Matumizi ya pili, kwa mtu ambaye mambo yake kila akifanya hili linakwama, kila akifanya hili linakwama, kila akifanya hili linaharibika, akianzisha biashara hii inakufa, akiajiriwa anafukuzwa, akiwa hivi ni hivi, wanamsingizia mpaka sifa ni mchawi huyo, lakini hana uchawi. Matumizi mengine, fanya kama ulivyofanya hapo kwenye namba moja, uombe hilo jambo lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalisimamisha, litasimama. Yuko mtu mmoja akipeleka mitumbwi yake huko atavua vizuri, lakini haipiti muda dharuba Linamwandama, fanya hii. Kwa hiyo tumeleta matumizi ya aina mbili ya Surati Ikhlas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.